Habari njema kwa watumiaji wa mtandao wa kijamii wa TikTok kwamba sasa hivi mtandao wa TikTok ama TikTok wametangaza kwamba wataanzisha utaratibu mpya ambao utakuwa ukiwalipa wabunifu wa maudhui, yani content creators ama watumiaji wa mtandao huo wa TikTok kwa kuwekea matangazo katika video zao. Utaratibu huo utaitwa ama unaitwa TikTok Pulse, ambao utakuwa ukiwekewa ama unawekewa matangazo, ambapo itakuwa unalipwa 50% ya faida kwa matangazo ambayo utakuwa ukiwekewa katika video zako ama katika content zako ambazo utakuwa umezicreate ama utakuwa umezitengeneza. Utaratibu ambao upo kwenye platform ya YouTube sasa hivi ama unakwenda kuwekwa ama kuanzishwa katika platform ya TikTok. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa mtandao wa TikTok ambao utaratibu huo utakuwa ukiwalipa wale creators, yani watengenezaji, kwa kuwaekea matangazo kwenye video zao, ambapo sasa zitaanzia ama utaratibu huo utaanzia nchini Marekani kwa watumiaji wenye followers zaidi ya 100,000 katika akaunti zao za TikTok, ambapo atapokea 50% ya faida kwa matangazo ambayo yatawekwa kwenye video zao. Hasa kwa wale watumiaji wa TikTok na wengine ambao huenda hawajawahi kufikiria kutumia TikTok wakidhani kwamba ni mtandao tu ambao utapata views, utapata likes na vitu kama hivyo, lakini hakuna faida financially ambayo unaweza kuipata. Hii hapa imekuja sasa ambapo inaanzia nchini Marekani, lakini kuna wakati utafika itakuja paka huko Afrika, ambapo sasa kama ilivyosemwa hapo kwa watumiaji ambao watakuwa na followers zaidi ya 100,000 wataanza kuwekewa matangazo kwenye video zao ambazo 50% ya faida kwenye matangazo ndizo ambazo watakuwa wakilipwa, na utaratibu huo unaitwa TikTok Pulse. Maoni na comment yako iko vipi uwe mwanafamilia wa Rick Media, na uliwahi kuwaza hata siku moja kwamba TikTok ingekuja kulipa watu? Na hili swala ama hii habari ya TikTok kulipa watu wewe umeipokea vipi? Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.